Sikia, ukiishi maisha ya unafiki wa kiroho, kuna siku utachoka. Hata kale kamoja unakokashikilia na kenyewe utakaacha. That's the reality. It's only a matter of time. Kwani nyie hamjui? Mtu alikuwa mpaka mzee wa kanisa akisimama kuhubiri kwenye effort moto, mnaona kabisa unatoka, yaani neno likatalo kuwili mnaliona, halafu anaasi anaoa mke wa pili. Shida sio mke wa pili, shida ni kwamba alikuwa ameshikilia moja, ameacha nyingine zote. Na this is the reality. Ukiendelea tu kushikilia sabato, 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 mengine yote unaruka nayo, kuna siku hata hii sabato utaiacha. Waamuzi 16, kichwa cha Samsoni kiko kwenye magoti ya Delila, na zile nywele sasa, ile nadhiri moja iliyokuwa inashikilia agano lake na Mungu, nywele na zenyewe zimenyolewa. Anaambiwa, Samsoni, Samsoni, Wafilisti wamekuja. Msikia maneno yake, anasema nitaamka na kujinyoosha kama siku nyingine. Dini ya mazoea. Nitaamka na kujinyoosha kama siku nyingine. Dini ya mazoea. Nitakuja kwenye siku 10 za maombi mwaka huu kama nilivyokuja mwaka jana, na bado nikaendelea na maisha yangu kama kawaida. Nitaendelea kuimba kwaya japo ni mzinifu na sina shida, it's okay as long as I am singing in the choir. Dini ya mazoea. Sawa, nitakula meza ya Bwana na bado Candlelight nitapiga. Dini ya mazoea. Niliwaambia jana, kazi ya dini ni kukuunganisha na Kristo, sio kufanya mazoea na dini.